DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muhtasari. Urusi yazindua operesheni kali ya kijeshi mashariki mwa Ukraine. Israel yaushambulia ukanda wa Gaza baada ya shambulizi la roketi lililofanywa na Wapalestina. Na waziri mkuu wa Ufaransa asema serikali itajiuzulu kama Rais Macron atashinda uchaguzi. Habari kamili. Moscow. Wanajeshi wa Urusi wanapambana kuzivunja ngome za Ukraine katika eneo zima la vita mashariki mwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyaita mashambulizi hayo mapambano ya Donbas, ambayo ni hatua ya pili iliyokuwa imesubiriwa kwa muda mrefu katika vita hivyo.
Дуже значна частина всієї російської армії зараз сконцентрована для цього наступу.
Sehemu kubwa ya jeshi la Urusi sasa inashiriki katika mashambulizi haya.
Скільки б туди не згоняли російських військових, ми будемо боротися, ми будемо захищати, ми будемо це робити щоденно.
Haijalishi ni kiasi gani cha wanajeshi wa Urusi watakaopelekwa huko, tutajilinda na tutafanya kila liwezekanalo kukilinda kilicho cha Ukraine. Lakini kisicho cha Ukraine hatukihitaji.
Нічого українського не віддамо, а чужого нам просто не потрібно.
Urusi imevitaka vikosi vya Ukraine kuweka chini silaha mara moja na kutoa kauli ya mwisho mpya kwa wanajeshi wanaolinda mji wa bandari uliozingirwa wa Mariupol kusalimu amri. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wapiganaji wa Ukraine wanaopambana dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika bandari ya Mariupol kwenye bahari ya Azov wako katika kile imekiita hali ya janga. Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linakutana leo kujadili rasimu ya azimio linaloungwa mkono na Marekani ambalo linazitaka nchi tano wanachama wa kudumu wa baraza hilo kuthibitisha matumizi yao ya kura ya turufu. Wazo hilo la zamani linalolenga kuwafanya wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama kupunguza matumizi ya nguvu yao ya turufu limefufuliwa na uvamizi wa karibuni wa Urusi nchini Ukraine. Kura ya turufu ya Moscow imewezesha Urusi kuzuia kuchukuliwa hatua katika Baraza la Usalama ambalo linapaswa kuingilia katika mizozo ya aina hiyo kama msimamizi wa amani ya ulimwengu kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Rasimu ya azimio hilo linalopendekezwa na Liechtenstein linaungwa mkono na nchi 50 ikiwemo Marekani, lakini linapingwa na wanachama wengine wanne wa kudumu wa Baraza la Usalama ambao ni China, Urusi, Uingereza na Ufaransa. Jerusalem. Wanamgambo wa Kipalestina wamefyatua kombora kuelekea kusini mwa Israel kwa mara ya kwanza katika miezi mitatu. Hata hivyo, hakuna kundi lolote la Kipalestina lililodai kuhusika na kombora hilo. Hicho ni kitendo kingine cha kuongeza mvutano baada ya makabiliano kuzuka katika eneo takatifu na ambalo ni tete mjini Jerusalem, msururu wa mashambulizi makali ndani ya Israel na mashambulizi ya kijeshi kutoka kote katika ukingo unaokaliwa wa Magharibi. Israel imesema ililiharibu kombora hilo na hakuna ripoti zozote kuhusu wahanga au uharibifu. Mapema leo ndege za kivita za Israel zimefanya msururu wa mashambulizi ya kutokea angani kusini mwa ukanda wa Gaza, zikililenga eneo moja linalodai ni la kutengenezea silaha kwa kundi la Hamas. Wapalestina walikabiliana na polisi ya Israel mwishoni mwa wiki ndani na nje ya eneo la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem, ambalo kwa muda mrefu limekuwa kitovu cha machafuko baina ya Israel na Wapalestina. Paris. Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex amesema kuwa serikali yake itajiuzulu kama Emmanuel Macron atachaguliwa tena kuwa rais, katika jaribio la kutoa msukumo mpya kwa chama cha Macron cha siasa za mrengo wa wastani kabla ya uchaguzi wa bunge mwezi Juni. Macron anakabiliwa na ushindani mkali katika duru ya pili Jumapili ijayo kutoka kwa mkonge wa siasa za mrengo wa kulia Marine Le Pen. Wachambuzi wa siasa wanaonya kuwa idadi ndogo ya wanaojitokeza kupiga kura huenda ikawa karata muhimu, hata ingawa tafiti nyingi za maoni zinaonyesha kuwa Macron anaongoza. Castex ameiambia redio ya France Inter kuwa kinyang'anyiro bado ni kikali na haijulikani ni nani atakayekuwa mshindi. Uchaguzi wa bunge mwezi Juni utakuwa mtihani zaidi kwa umaarufu wa Macron na kuimarisha wingi wake wa viti bungeni kutakuwa muhimu kwa kuendesha ajenda yake ya mageuzi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Waasi wa Houthi wamekubali kutowatumia tena watoto kama wanajeshi. Waasi hao wamewatumia maelfu ya watoto kupigana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 7. Umoja wa Mataifa umesema waasi hao wametia saini kile kilichoelezewa kama mpango wa kufikisha mwisho Na kuzuia usajili na kutumiwa kwa watoto katika mapigano, kuwaua ama kuwajeruhi na kushambulia shule na hospitali. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema waasi hao wamedhamiria kuwatambua watoto miongoni mwao na kuwaachia huru ndani ya miezi 6 ijayo. Mmoja wa wanadiplomasia wakuu wa Wahuthi, Abdul Eluh Hajar, ndiye aliyetia saini makubaliano hayo. Cairo. Viongozi wa kikabila kusini mwa Libya wamekifunga kisima kikubwa zaidi cha mafuta nchini humo. Ni hatua ya karibuni kabisa ya kufungwa kisima cha mafuta wakati kukiwa na mzozo mkali kati ya serikali mbili pinzani. Uzalishaji mafuta katika kisima cha Sharara umesitishwa na shirika la kiserikali la National Oil Corp ambalo limetangaza amri ya force majeure ambayo ni mbinu ya kisheria inayoiwezesha kampuni kuondokana na majukumu yake ya kimkataba kwa sababu ya mazingira yasiyo ya kawaida. Shirika hilo la mafuta limeiita hatua ya kufungwa kisima hicho kuwa ya kipuuzi na inayoonyesha mkwamo unaoendelea nchini humo. Viongozi wa kikabila katika mji wa jangwani wa Ubari walisema walikifunga kisima hicho kulalamikia serikali ya waziri mkuu anayekabiliwa na mbinyo Abdul Hamid Dbeibah. Kisima cha Sharara kinazalisha karibu mapipa 450,000 kwa siku. Kabul. Milipuko iliyozilenga taasisi za elimu imewaua karibu watu 6 wakiwemo wanafunzi na kuwajeruhi 11 katika kitongoji chenye wakazi wengi wa madhehebu ya Shia cha mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Msemaji wa polisi ya Kabul, Khalid Zadran, amesema milipuko hiyo ambayo ilitokea kwa mfululizo haraka inachunguzwa na inahofiwa huenda idadi ya walioathirika ikaongezeka. Watu kadhaa waliojeruhiwa wako katika hali mahututi. Milipuko hiyo ilitokea ndani ya shule ya sekondari ya Abdul Rahim Shahid na karibu na kituo cha elimu cha Mumtaz. Bado hakuna ripoti kamili kuhusu walioathirika katika kituo hicho. Walinzi wa mitaa inayoelekea shule hiyo ya sekondari wamesema waliona maiti 10. Mashuhuda wanasema mshambuliaji wa kujitoa muhanga alijilipua ndani ya shule hiyo. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Bruce Amani. Mchana huu tumekuandalia mengi, miongoni mwa hayo utasikia kuhusu uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tours. Je, filamu hiyo itakuwa na ushawishi gani katika sekta ya utalii Tanzania bara na visiwani Zanzibar?
Uzinduzi huo tumeupokea kwa furaha, lakini kwa tafsiri ya namna njema ya kukuza uchumi wetu wa Tanzania.
Tutakuelezea pia kinachoendelea Mashariki ya Kati baada ya kutokea mashambulizi katika eneo takatifu la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Na jeshi la Urusi la wataka wapiganaji wa Ukraine katika mji wa Mariupol kujisalimisha.